Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ayuha al-akhi al-karim la tahzan. Ayuha al-akhi al-habib la tahzan. Naam, ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islam na wale ambao mnatufuatilia, tunaendelea na darsa zetu zenye anwani usihuzunike, na leo tutazungumza na wale ambao wameoa au wale ambao tumeoa, tunaishi katika maisha ya ndoa. Yawezekana katika haya maisha yetu ya ndoa tunayoishi, kuna baadhi ya mahala tunapitia maumivu, tunapitia machungu, tunapitia, tunapitia, tunapitia. Lakini yawezekana kupitia kwetu huku huenda tukawa hatuwajui vizuri viumbe hawa wanaoitwa wanawake. Yawezekana tukawa hatuwafahamu vizuri tunaishi na viumbe wa namna gani. Mwanafilosofi mmoja, mwanafalsafa mmoja katika miongoni mwa wanafalsafa, wanafilosofi wanaowajua vizuri wanawake, aliwahi kusema maneno yafuatayo. Alisema, almar'atu nahlatun ra'i'atun tashaqu zuhura wa tu'tika al'asal walakinaha qad talsa'uka. Alisema mwanafilosofi huyu kwamba mwanamke ni sawa na nyuki mwenye kupenda kuzunguka, mwenye kupenda kutembea, mwenye kupenda kuzurura. Anapenda kuzurura kwake huko, anakwenda kutafuta maua mazuri mazuri, anapenda sana. Katika kutembea kwake huko, anapenda maua mazuri. Akishapata maua mazuri, anatafuta sehemu ya kujipumzisha jirani na hayo maua mazuri, anatengeneza asali. Hata kama hakuna mzinga, hata kuna mti tu, anatengeneza asali mwenyewe. Hivyo mwenye hilo shamba, mwenye hiyo bustani, wakishafika nyuki huyo kwenye bustani hiyo, akapendezeshwa na mazingira hayo, mwenye bustani huyo atakachokifaidi kwa huyo nyuki, atapata asali, itamnufaisha, itamfaidisha, itamstarehesha, itamliwaza katika akili yake, katika mwili wake, katika moyo wake, na atapata shifa, atapata tiba ya maradhi yake, kwa sababu tu asali ni kitu ambacho kinaleta shifa. Kwa hivyo nyuki huyu pamoja na kuwa atapata mazingira yote hayo mazuri, atakachokitengeneza yeye ni kumburudisha tu mwenye bustani yake, mwenye mzinga wake, akawa anapata asali. Lakini mwanafilosofi huyu hakuishia hapo, akasema walakinaha qad talsauka, lakini nyuki huyu mara nyingine huwa anang'ata sana. Kwa hiyo akikung'ata usihuzunike, sababu aking'ata unaumia sana, unapata machungu, unapata maumivu kwa sababu ya kung'atwa na nyuki mara moja au kung'atwa na nyuki mara chache. Usije ukachoma bustani yako, usije ukavunja mzinga wako, ukachoma moto mzinga wako kwa sababu tu umeng'atwa na nyuki. Ndivyo walivyo hawa viumbe wanaoitwa wanawake, wako kama nyuki. Utampa kila kitu kizuri kizuri, utampa magari, utampa majumba, utampa vyakula vizuri, utampa kila anachokitaka. Bustani ya kwako mwenyewe, mzinga wa kwako mwenyewe, bwawa la maji la kwako mwenyewe, kila kitu cha kwako mwenyewe. Lakini iko siku atakupa asali, lakini hawezi kuacha kukung'ata, atakung'ata, na akikung'ata maumivu yake ni balaa. Wewe usije ukazira kwa sababu umeng'atwa na nyuki. Shekhe, usichome bustani yako, usivunje nyumba yako, usijinyonge kwa sababu umeng'atwa. Wewe si umefaidia asali? Ndivyo ninavyopenda sana kumfuatilia rafiki yangu mmoja, ustazi mwenzetu huyu anaitwa Shekhe Haji Manara. Huyu bwana huwa anatengeneza mazingira ya bustani zake vizuri, vitu vyote ambavyo wanavihitaji hawa viumbe wanaoitwa nyuki, bimaana weka kwenye bracket wanawake. Watakuja, watatengeneza, watakapotengeneza, watastarehe kwenye maua, kwenye bustani, kwenye nini, watatengeneza asali. Huyu bwana ataipata asali, atakula, atafanyaje? Lakini aking'atwa na nyuki, bwana huyu shekhe huyu Alhaji Manara hawezi kuchoma bustani, hawezi kuchoma mzinga wake. Nyuki ataondoka mwenyewe, ataenda kutafuta bustani nyingine, lakini yeye atajua kwamba Watakuja tena nyuki wengine kwenye bustani, kwa sababu ndivyo walivyoumbwa hawa viumbe, wanapenda sehemu nzuri nzuri. Kwa hiyo na wewe ndugu yangu, tengeneza mazingira yako mazuri. Usije ukamwacha mwanamke kwa sababu amekung'ata mara moja, usije ukampiga kwa sababu, usije ukafanya ukajinyonga ukafanya hawa ndivyo walivyo, watakung'ata tu. Kwa hiyo usije ukang'atwa, kuwa kama Alhaji Manara aking'atwa na nyuki. Madhali nyuki anajua watakuja tu, ashatengeneza bustani zao, watakuja tu, wala yeye hapapatiki wala hana papara. Ataondoka huyo au ataondoka hao, wataondoka, watakuja wengine, ataendelea nao. Kwa hiyo nawe usihuzunike.